Wiki ya maadhimisho ya ukimwi duniani ambapo kitaifa yanafanyika katika mkoa wetu wa Ruvuma. Tukumbuke kwamba sisi tuliopo hapa tuko maelfu kwa maelfu, wengine tayari wana hivyo vitu. Kuna wengine leo ndio vimeingia, kuna wengine jana vimeingia, kuna wengine juzi vimeingia katika mwili wetu. Na pamoja na mambo mbalimbali yanapimwa katika viwanja vile. Tuje katika viwanja vile ili kuweza kujua afya zetu na tuweze kupangilia maisha mazuri, kuijua afya yako. Ndani wabaki waandishi wa habari, watu wote shukeni chini. Watu wote shukeni chini, wasanii wote chini. Hakuna mazoea kwenye kazi, hakuna mazoea kwenye kazi. Wasanii wote tushuke chini. Keni simama, Keni simama. Wewe shuka chini. Wiki ya ukimwi duniani. Lakini tukwambie kwamba siku ya ukimwi duniani inafanyika au inakuwa tarehe 1 mwezi wa 12, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Dr. Philip Mpango. Hivyo wananchi wote tunawahimiza sana kuja kujua afya zetu, tuje tujue afya zetu. Pale vipimo mbalimbali vitakuwa vinafanyika bure kabisa, vipimo mbalimbali vitafanyika bure kabisa. Tukumbuke kwamba tutapima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia tutapima kisukari. Haitoshi, tutapima presha na BP na magonjwa mbalimbali. Sasa njoo maeneo yale ili uweze kupata maelekezo. Ikiwa sana kama utabaki navyo wewe mwenyewe na utamwambukiza mtu. Asante sana DJ, tupandishe kidogo, tupandishe. Kwenye mvua hatutoki kwenye mvua, hatutoki kwenye mvua, hatutoki kwenye mvua, hatutoki kwenye mvua, hatutoki kwenye mvua.
Ya kidunia na kitaifa yanafanyika katika mkoa. Wataalamu wa afya, lakini pia nikukumbusha kwamba katika viwanja vile tutakuwa na kupima magonjwa mbalimbali. Kitu cha kwanza tutakuwa tunapima ugonjwa wa kisukari bure kabisa, tutapima pressure almaarufu kama BP bure, lakini tutapima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Maadhimisho haya kwamba sisi wafanyabiashara tunakutana na watu mbalimbali katika mambo yetu, sisi wa magesti, sisi wa mabaa, sisi wauza maduka, tunakutana na watu mbalimbali, tunapeana huduma, vingine vime expire, watu hawajui.
Haya, maandamano sasa ndio yanapita mbele ya meza kuu. Maandamano yanapita, chagua njia sahihi tokomeza ukimwi. Tunanyosha moja kwa moja, unapata tarumbeta moja kwa moja, tunapita mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wote usije ukakatiza njiani. Maandamano yote yanapita mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Unapita baadaye unapita kona. Wote tupite mbele ya Mheshimiwa. Baada hapo tunapita kona, tunaenda kwenye majukwaa ya maandamano ya.
Kutoa wito kwa wanaotunga sera na mikakati ya kupambana na VVU kuzingatia vipaumbele vya jamii, hususan kwa vijana katika utekelezaji wa mipango ili kuharakisha upatikanaji wa matokeo chanya ifikapo mwaka 2030. Nawatakia kila la heri katika maadhimisho haya ya kuelekea kilele cha siku ya ukimwi duniani. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Rasmi, kwanza kabisa natoa pongezi za dhati kwa Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Juhudi zao zimewezesha tukio hili kufanyika kwa mafanikio makubwa kama ambavyo sote mgeni rasmi, kutokana na uzoefu tuliopata wa miongo zaidi ya minne katika mapambano dhidi ya UKIMWI, imebainika kwamba mojawapo ya sababu kubwa za mafanikio ambayo tunayapata ni kuzingatia haki za binadamu, lakini pia kuhusisha jamii kuwa mstari wa mbele katika mwitikio wa UKIMWI. Mafanikio ambayo yamepatikana hadi sasa kwenye mwitikio wa UKIMWI yanaendana moja kwa moja na kulinda haki za binadamu na za kila raia. Haki hizi ni pamoja na haki ya kupata huduma za afya na kuimarisha mifumo ya utoaji huduma ya afya. Ndugu mgeni rasmi, wadau wa maendeleo tunatambua kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na VVU na UKIMWI. Baadhi ya mafanikio ambayo takwimu zetu zinaonyesha nchi iliyopata ni pamoja na kufanikiwa kupunguza maambukizi mapya ya VVU kutoka wastani wa maambukizi 76,000 mwaka 2016-17 hadi maambukizi 60,000 mwaka 2022-23. Lakini pia tumepata mafanikio katika kuwezesha asilimia 98 ya WVU waliotambuliwa hali zao za maambukizi kupatiwa dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI na asilimia 94 kati yao kuweza kufanikiwa kufubaza virusi vya UKIMWI. Pia nchi imepiga hatua kubwa katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya nchini zikiwemo zile za VVU na UKIMWI. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia niseme tunapoendelea na maadhimisho haya tuendelee kushirikiana na kuchukua hatua sahihi ili kuhakikisha watu wanaishi na VVU pamoja na wale walio katika hatari ya kupata maambukizi ya VVU wanapata huduma zote wanazostahili. Wadau wa maendeleo tunaahidi kuendelea kufanya kazi na serikali bega kwa bega na kusaidia utekelezaji wa mikakati ambayo nchi imejiwekea ili kufikia malengo yaliyotajwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua nafasi hii pia kupongeza uongozi wa mkoa wa Ruvuma pamoja na wananchi wake wote kwa kupiga hatua kubwa katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, kwani ushamiri wa VVU umeshuka kutoka asilimia 5.6 mwaka 2016-17 mpaka asilimia 4.9 mwaka 2022. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tujipigie makofi. Aidha, mkoa wa Ruvuma umeendelea kufanya vizuri katika Viwango vya 95 95 95, ambapo utafiti wa mwaka 2023 umeonyesha 82% ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanatambua hali zao za maambukizi na 97% ya walioambukizwa wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Vilevile 90% ya wanaotumia dawa za kufubaza tayari wamesha kufubaza virusi hivyo. Takwimu hizi pia zinaonyesha kuwa mkoa wa Ruvuma umepigwa hatua kubwa sana ikilinganishwa na mwaka 2016-17, japokuwa mkoa uko nyuma ukilinganisha na wastani wa kitaifa wa 95 95 95, ambapo katika 95 ya kwanza kitaifa tuko 83%, 95 ya pili tuko 98% na 95 ya tatu tuko 94%. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Nichukue fursa hii kushukuru sana, kutoa shukrani kwa ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwenye sekretarieti ya mkoa chini ya uongozi wako. Kumekuwa na kamati mbalimbali za maandalizi ambazo zimefanya kazi nzuri. Kazi ambayo unaiona mbele yako ya mabanda, mahema yaliyosimikwa na wadau ambao wameshiriki na wanaendelea kushiriki, kwa hakika ni kazi nzuri ambayo imefanywa na kamati ya mkoa ya maandalizi, lakini pia na kamati ya taifa, kutokana na namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana tangu miezi kadhaa iliyopita.
Tawala wa mkoa wa Ruvuma, mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TACAIDS wa Tume ya Ukimwi, makatibu tawala wasaidizi mkoani, makatibu tawala wa wilaya, vilevile nitambua uwepo wa viongozi wote wa meza kuu, wakiwepo viongozi wa dini, na kipekee kabisa kuwakaribisha nyote mliofika katika mji wa Songea kwa ajili ya kuanza maandalizi ya wiki ya ukimwi duniani, ambapo kilele cha shughuli hii au sherehe hizi itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 12. Karibuni sana katika mji wa Songea, na kwa kweli mmekuwa na baraka sana. Hatujawahi kupata mvua miezi mingi sana. Leo mmefika na mvua imeanza. Karibuni sana wageni wetu wote. Ni mji mzuri sana wenye utulivu, vyakula vya kutosha. Na kabla mjaondoka hapa, niwaombe tu msiondoke mikono mitupu. Mtapata dagaa wa Nyasa, hamwezi kuwapata sehemu nyingine yoyote. Mtapata samaki mbufu na mbasa kutoka ziwa letu Nyasa, lakini mtapata korosho kutoka Tunduru na tuna kahawa vile vile. Kwa muwe na amani sana katika mji huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwakumbushe tu waandaaji, tunawashukuru sana kwa kutupa heshima hii, lakini jambo moja, shughuli ni watu, na mmesema hapa kwamba ukimwi sote tunahusika, unatuhusu wote, na leo ndo tunaanza hii shughuli, na huu mji una watu karibu 500,000, lakini unazungukwa na watu wengine wengi katika wilaya mbalimbali. Sasa tarehe 1 anakuja namba 2 wa nchi, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais anapokuja hapa, dunia nzima itaangalia Tanzania imesherehekea vipi siku ya ukimwi duniani. Na kwa kuwa shughuli ni watu, si ya wataalamu peke yao, mimi niwaombe waandaaji wote, kama mabango yote haya yanayoonekana yalivyo mengi, na mabango haya ni fedha, na watu kuwepo hapo, maanake fedha vile vile lazima zitumike. Na mwenyekiti wa shughuli hii ni Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Ruvuma. Niwaombe tukishamaliza hapa tukutane pale kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tafakari vizuri tarehe 1.
Ushirikiano wenu mzuri uliofanikisha jambo hili kuandaliwa kwa kiwango kikubwa katika awamu zote za matayarisho. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya viongozi wenzangu wa mkoa wa Ruvuma, nichukue fursa hii kuwakaribisha sana mkoani kwetu wageni wote mliojumuika nasi katika siku hii ya leo ya uzinduzi. Karibuni sana.
Wananchi, niendelee kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo ameendelea kusimamia upatikanaji wa maendeleo ya nchi hii, sisi wana Ruvuma tukiwa ni wanufaika wakubwa. Aidha, kwa namna hiyo hiyo rais wetu ameendelea kuwa wananchi kuhusu hali ya ukimwi hapa mkoani kwetu. Takwimu zinaeleza wanaoishi na maambukizi ya VVU wako 68,237, ambao wanaume ni 24,959 sawa na asilimia 37, lakini wote wanawake ni 43 sawa na asilimia 63. Aidha, watoto chini ya umri wa miaka 15 2382 sawa na asilimia 3.5, na watu wazima umri wa miaka kuanzia 15 ni 65,855 sawa na asilimia 96.5. Ndugu viongozi, halmashauri zetu zinazoongoza ni hii ya manispaa yetu ya Songea ikifuatiwa na Tunduru, lakini vile vile na halmashauri ya Mbinga. Ndugu wananchi, naomba kuchukua fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote kuzingatia tiba na matunzo, lakini vile vile kuendelea kutumia dawa za kufubaza, kwani hiyo ndio njia pekee ya kuendelea kupambana na matatizo haya. Wananchi, kwa upande wa maambukizi, kiwango cha maambukizi katika mkoa ni asilimia 4.9. Kiwango hiki kimepungua kutoka asilimia 0.7 ambapo tulikuwa katika wastani wa 5.6 kwa mwaka 2017. Bado kiwango hiki kama ilivyosemwa ni kiwango cha juu, na kwa maana hiyo tunahitajika kuendeleza jitihada na mapambano ili kuweza kukipunguza kwa kiwango kinachotakiwa au kinachoelekezwa. Wananchi, maambukizi mapya yanatokana na vichocheo mbalimbali, vingine vimeelezwa, lakini niendelee kusisitiza tuendelee kudhibiti vichocheo hivyo, lakini pia shughuli za kiuchumi zinazozidi kuongezeka, tujitahidi kwa hali na mali kuhakikisha na sisi tunakuwa karibu katika kutoa elimu ili kuendelea kupambana. Za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 ya mwezi huu. Tukiendelea kuhimizana kuhusu uchaguzi, lakini pia naendelea kuwakumbusha kauli mbiu yetu ya mwaka huu, chagua njia sahihi kutokomeza ukimwi. Hivyo nitoe rai kwenu kuendelea kuchagua njia hizo sahihi kwa ajili ya kutokomeza ukimwi. Maadhimisho haya ya ukimwi kwa mwaka 2024 ambayo kitaifa yanafanyika ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma nimeyafungua rasmi leo. Chagua njia sahihi kutokomeza ukimwi. Asanteni sana kwa kunisikia.
Tusimame, tusimame, tusimame baada ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kufungua rasmi. Makofi, makofi tafadhali.